Namna rahisi ya kukua katika neema ni kuishangilia inapofanya kazi kwenye maisha ya mtu mwingine. Unapoishangilia ile neema, unamtambua Mungu aliyempa huyo mtu neema hiyo, na kwa namna hiyo unaifungua roho yako kuwa tayari kupokea ile neema inayofanya kazi kwenye maisha ya huyo mtu. Unapomchukia mtu kwa mafanikio aliyoyapata kwa neema, neema ina akili ya kujua kwamba unaichukia ni yenyewe. Hauwezi kupokea kwenye maisha yako unachokidhihaki kikifanya kazi kwenye maisha ya mtu mwingine. Unataka msaada wa Mungu, ufurahie unapoona ukifanya kazi kwenye maisha ya mtu mwingine. Vitu vya kiroho vinajua kwenda mahali vinapoheshimiwa, na kipimo cha kwamba unavifurahia sio vikiwa vinafanya kazi kwenye maisha yako, ni vikiwa vinafanya kazi kwenye maisha ya mtu mwingine. Kama ambavyo namna rahisi kabisa ya kuyavuta majanga yaliyo kwenye maisha ya mtu mwingine yaje kwako ni wewe kuyafurahia. Unayafurahia, unamcheka, mcheke. Kwa kadri unavyomcheka kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako, ndivyo unavyoufungua moyo wako kuyapa access yale majanga au yanayofanana na hayo kuingia kwenye maisha yako. Ukitaka uyafunge yasiingie kwenye maisha yako, muombee. Mabaya yakitokea kwa mtu, kaanza kumwombea kwamba yasiprevail kwenye maisha yako. Hata kama wewe hujajiombea, by reason ya intercession yako kwa yule mtu umeyafungia mlango yasiingie kwako. Never entertain jealous kwenye moyo wako. Wivu ni kwa ajili ya watu ambao wana uhakika hawaendi mbali, kwa sababu kama umeshawishika kwamba unaenda mbali kwenye maisha, hautamwonea wivu mtu ambaye ameshaenda, kwa sababu unajua wewe nawe utaenda. Life is in phases, ni phase yake, ya kwako itafika. Usiharibu ajenda ya Mungu na maisha yako kwa kumwonea wivu mtu mwingine kwa sababu anaonekana kwenda kabla yako. Don't do that. Don't do that.